Lakini hizi picha ambazo unaonekana ndani ya gari ni kama design ni yule mtu ambaye alikuwa anajutia hivi kitu.
Kujuta unajua nini? Kwa sababu kinachokuingiza hapo ni lazima ujute, kwa sababu kinachokufanya hadi unaweza singiziwa hivyo ni hiyo hiyo drugs. Maana uoga ina nuksi. Balaa, yani mabalaa, ndio maana unasikia hiyo ni jela, kifo ama taasisi. Kwa sababu simaona mimi nisingeenda Kinondoni na huyo Rama kama sio mambo ya nani drugs. Na kama ningekuwa situmii, jina langu lingetajwa wapi hapo? Kwa hiyo hizo ni nuksi za drugs. Ufanye usifanye, lakini ndio hivyo. Ni tayari ni jela, taasisi, kifo. Maana unaweza kukutwa hata maskani tu umekaa hivi wamefuatwa, kumbe kuna majambazi nao wamekuja, wako hapo wana bastola. Kwa jui wako hapo wametumia geto, polisi wanakuja wanawachukua wenyewe wote.
Okay. Ulipitia mishe za polisi sana kipindi hicho kwa Arusha na ile kabla ya hii ilisakata kufika?
Hapana, mimi Arusha polisi iko sijui nimekuta sijui bangi, sijui nimempiga mtu, sijui ama tumefanya nini, tumemkimbiza mtu. Baada ya hiyo hiyo ya Ommy Dimpoz ambayo ilicheka nchi nzima. Ikapitia muda, maana sikuacha bado. Arusha nimepewa kesi kama hiyo.
Do.
Polisi ananichukua, ananiweka pale, ananipiga picha, ananiambia laptop sijui atakufanya, ananipiga picha afu anasema nataka gwaride. Ilishindikana usiadi, yani nimekaa pale siku mbili, kuhojiwa, wamekuja na sheria, hamna, yani ni kesi za uongo. Unajua kesi ya mtu wala ampati shida. Sasa imagine hiyo pale, unaona hizo picha zote hadi nimesahau. Wao unajua walinichukua mimi, waliniweka kwenye gari. Kwa hiyo walikuwa wanaongoza, walikuwa wengi, nakwambia walinitia hadi mwizi mwizi. Pale wameniambia wananionyesha, ndio hivyo, wananipiga picha. Pa pa. Hiyo ndio kwanza, hiyo Kinondoni hata sijui.
So hiyo ya Arusha ilikuwaje?
Kati hapo.
Yaani inakuwaje tu?
Ya Arusha, kwa hiyo ni polisi moja tu kwa pale askari. Ndo kaniletea hizo ambayo tunakaga naye maskani pia stadium. Ndo sijui kani kaja kanifuata, wewe tunakutafuta. Mnanitafuta mimi. Mimi niko lolo pale, niko wazi, mnanitafuta mimi, amefanya hivi. Kuna nini? Sijui kuna hapo imetokea, wamenichukua. Nimefika pale, anaweka pale, ananipiga picha. Alafu kesho yake si watu wanauliza, hey, kivipi, style gani? Eti tunafanya gwaride la utambulisho. Sasa gwaride anapiga picha hapo, anasema gwaride. Yaani kanipiga picha na wenzake wamepona. Wamwambia umekosea. Huwezi kumpa mtu kesi hivyo, mpige picha afu useme eti gwaride la utambulisho, eti kesho yake kwamba eti apite huyo mtu aseme huyu hapa nilimuona. Kwa hiyo ikabidi waniachie, na yeye ndo alitumia watu, na nikaa siku tatu tu, leo kesho ni watu wanafuatilia, kesho kutwa ameniachia pale pale polisi, hata mahakamani hajaenda.
Yaani gwaride la utambulisho likoje hilo?
Si unaweka picha photo anapita, unamjua huyu?
Ndio hiyo.
Mnasimamishwa pale, unachukuliwa watu wengi wengi tofauti, wengine polisi, wengine nini, afu mnasimama hivi. Anapita sasa huyo mtu ambaye
Kama movie.
Ameibiwa.
ameibiwa, ambaye anamjua aliyeiba. Ti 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 ti, anasema huyu hapa. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio chafua yani. Lakini mimi nimewahi kutumia kama nilivyokuambia heavy drugs, lakini sijafanya matukio ya wizi.
Haujawahi kuiba kitu hata siku moja?
Sijawahi kuiba kitu. Yani sijawahi. Ndio maana unajua hivyo vitu mtu hujifunze, na mwizi huwaga achi wizi. Ndio maana mimi niliteseka na mambo ya nani Rama ambalo ni jina, nafikiri hata baadaye walipata vitu, unajua hadi walo mabosi wake nani baadaye wakawa wanaona hii sasa tena inachafulia hadi sisi. Wanaambia polisi waniachie, maana walipigwa jaramba kwanza, vitu vyake vipatikana sehemu zingine si usiki, unajua walipigwa jaramba lile zito. Kwa hiyo na wao ndio vile, lakini nchi nzima redio ukifungua hivi wanaongea, gazeti hivi, itanaribia hadi mimi. Kina washikaji wanawasumbua, oya vipi inakuwaje? Katiwa, lakini si unajua that's why I'm strong like this, maana ni vitu vizito, unajua umaarufu nao ni kama ugonjwa, na madhara yake ukikuingia inategemea na utakavyo uchukua.
Okay.
Lakini hiyo ni time, ilikuwa time nzito sana kwangu Millard. Yani nzito sana.
Ile siku ya press conference unaenda na wakili wako Kibatala pale ku clear the air. Ulisindikizwa na Jinako na Nikki wa Pili. Ilikuwaje mpaka waka team up na wewe na wakakubali kukaa mbele ya kamera pembeni yako?
Kwa sababu wanajua Lord sio mwizi. Wanajua Kauliza, yani wanajua. Maana yani kulikuwa mambo wanajua ni nini kinanihukumu pale.
Joh Makini alikuwa wapi at that time?
Makini sijui alikuwa mkoani ama busy, lakini uwakilishi kutosha.
Okay.
Moja ya stories ambazo za mahusiano tuliwahi kuzipenda ya kwako na Ray C ilikuwa nzuri sana. Ilianzaje?
Alianza, si unajua tena na Kotunako tayari yupo, tuko mjini. Ray C alikuwa mkubwa, hata mimi toka akiwa DJ ni kwa nampenda, unajua yeye anakuja Arusha kama DJ, anakuja na Klaus, unapiga tunamwangalia Ray C yule. Sasa ile
Mundu unamuelewa hivi.
sasa kuja hapa hivi kikazi, mwanzo mimi mwenyewe nilikuwa namuogopa hiyo dawa. Sasa kwamba sasa tumeshajuana, tushasalimiana hapo hivi kwamba anatakiwa niruke naye sasa. Oga, yani si unajua stories za humu na mule na kule. Ogopa, kwa siku aliandaa party kwake, tulikuwa nini ndo tuende hiyo siku, ndo watu tulikuwa wengi, kwa wasanii wengi, kwa kuna watangazaji nini, maana ilikuwa ni kama funga tumemaliza watu tu fulani ya mamikoani, amefanya party kwake. Kaenda bana. Ndio hivyo nikatunukiwa, kumbe tena ndio nilikuwa namendewa pale tena. Pewa sana maini maini. Unajua?
Mbona
Baadaye tunaondoka bana, tunaondoka bana, babaki, baadaye washikaji waondoka, baki.
Eh.
Siku mbili tatu najiona kwenye gazeti, mume mpya wa Ray C huyu hapa. Nilistuka bila hata kutoka nje nilikuwa naogopa.
sio ilikuwa ni kisasi kile, kwa sababu ilikuwa inasemekana kuna kipindi kama sijui kama nilisikia vizuri au vibaya, Nako Tunako ilikuwa ina shida na Majani. Alafu kuna kipindi Majani alionekana kama alikuwa yuko na Ray C, alafu alikuwa anawavimbia yani, alafu na nyinyi ndo mlikuwa mnataka tusu na nini, mara kama mnataka collab, sijui kama mnataka nini, vitu vya namna hiyo. Hizo stories zilikaje hapo?
Hapana, Ray C yeye haikuwa nani hivyo, lakini Ray C ni kama mimi hiyo kumuelewa yangu na yeye kama Tera ikawa hivyo. Kwa hiyo link tunakutana kwenye mashow, tunaperform pamoja, tunakutana ma clubs da hapa wapi. Ndio hiyo ika connect. Kuna siku alikuwepo yeye, kabla tujaanza, yeye na TID wako Ujerumani. Wako Ujerumani. Siku TID akanipigia. Yeye alikuwa na namba yangu, maana alikuwa tunakutana naye sometime Kikosi Slipway. Akanipigia, akaniambia bana mtoto anakuelewa kinyama nini nini. Akanipa, nikaongea naye Ray wakiwa Ujerumani. Kwa hiyo hiyo hapo sasa ndio hiyo hapo na mimi nikawa naogopa jamani, tena sasa nilivyogusa nikanasa.
Okay, so ulikuwa unamuogopa Ray Simmons hata ukumtongoza, yeye ndo alikufuata na nini na ika happen on that night.
Yaani umeona hiyo link kwanza, link ilipotoka kwa TD alivyonipigia simu tayari kawa link. Kwa hiyo hapa town tumekutana, si unajua mimi mtoto wa kiume naye. Ha, kimwona mtoto ni kiuno bila mfupa wewe unajua unamsikia.
Hello. Hatari.
Kwa hiyo lakini alinipa hiyo green light, unajua green light ndio hivyo.
Mkaishi pamoja
Tena nikaji nafasi.
Okay, sasa ikawaje mpaka sasa ndo akawa girlfriend, ikawa serious?
Yaani nikwambia hiyo siku ya kwanza tu. Kwanza tulikuwa kuna wakati tunagombana kila mfano sometimes, maana mimi bado nakaa kwangu huku, alafu sometimes naenda kwake.
Wewe ulikuwa unakaa wapi na yeye alikuwa anakaa wapi?
Mimi nilikuwa nakaa Msasani hapo ghetto la nako tunako manako tu aliporipoti.
Yeah. Ehe.
Alafu yeye anakaa juu kama baharini hiyo hiyo, lakini barabara juu mwisho.
Wapi? Oysterbay au?
Ni ile ni Msasani, ni Msaki, yani ile ni Msasani lakini mwisho.
Okay.
Ukiingilia TANESCO unafika, ukipanda na hii ya Namanga unafika.
Yeah.
Katikati karibu na bahari hivi.
Okay.
Kwa hiyo naenda kila siku nikiondoka taki niondoke kwanza tunagombana. Nikirudi baadaye ndio hivyo moja moja nikirudi mpole. Ndio ikawa baadaye nikawa nampenda sana. Yani noma. Yani nampenda, najua Matera tunakasirikaga taratibu na pia tunapenda taratibu. Baadaye nilikuwa nampenda sana. Yani ile kumogopa hata tamani, yani nampenda, yani kitu changu. Tulikaa miaka 4.
Nice.
Lakini baadaye kutokusikilizana hata kuachana ilibidi nikimbie. Yani maana ndo hivyo, yani ni hatari, ndo hivyo mshatumbukia drugs unatumia Kina mume unamshua saa 1 saa 2 ukanunue.
kwa nini?
Yaani nikitaka naenda kazini kwa mfano, naenda kuna siku moja jina kukalia. Naenda namwambia hey, kuna mambo tukia nyuma po basi hapo niache nifanye kazi. Saa ngapi ngapi nikimaliza nampigia unichukue ama nikufuate. Anambia ananisubiri nje. Sasa subiri nje hapo tena nafanyaje kazi?
Wezi.
Anakufuata ofisini?
Ukifikiria hivyo pia vile watu weka pia wana bana da bana ya basi analia bana inabidi niondoke chini KC yani wewe
Eh.
utasamehe. Kwenye gari naondoka. Lakini wivu wa mapenzi na kutosikilizana ndio maana ikaenda hivi kae. Mimi mwenyewe tiana, yani hadi mama yangu alikuwa anaomba kanisani niachane.
Okay.
Nimejaribu mara kibao tushaachana kama mara 5 6 tunarudiana.
Ila wapi?
Drugs, tuseme drugs iliwatenganisha.
Okay.
Matumizi ya drugs yakabidi yawatenganishe kwa sababu mmoja anataka kupona.
Yani pesa ilikuwepo lakini ni kutosikilizana kwa sababu you know me pia I have a career, I have a dream. Yeye pia unajua. Kwa hiyo pale sometimes mimi ninavyokuwa mwenyewe yeye anavyokuwa mwenyewe, yani unajua huyo mdudu wanaita albadili ya Kihindi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ule mzunguko hivyo niona time
Kwani mimi hajacheka?
Eh.
bana tukiachana labda tutapata. Na pia nashukuru Mungu leo kupoa mpata mtoto wake, amekuwa mama. Umeona yani blessings nyingi, unajua life ups and down, lakini cha muhimu ni kujifunza na kukubali kujifunza. You know?
Okay.
Anaishi Paris sasa hivi. Mnawasiliana?
Za juu kwa juu za kiinsta zile, si unajua mimi pia
Yeah.
Okay, sorry kidogo.
Na alivyo endelea.
Ulisema mwanzoni kabisa wewe haukumfundisha na hujawahi kumfundisha, lakini hata walivyokuwa unamuona anakula ulikuwa unamkataza. Mara ya kwanza unamuona Ray C anakula, wewe tayari ulikuwa ushaanza hapo by that time au ulimuona yeye na ukafuata au ilikuwaje? Yani what was the story behind?
yani nitakupa story ya hatari. Siku ya kwanza mimi nimevuta unga, ilikuwa ni Greece toka yeye alikuwa anatua na mimi kwa sababu amtaka niende naye, na mimi na ngoma yangu na albamu na tunako tumetoa nafanya vizuri, akaniunganisha na mimi tukaenda wote.
Ugiriki.
Tulienda tour, tumeshuka Amsterdam, tumefanya Rotterdam, tumeenda Norway, tumeenda German, Cologne, tumepita Sweden, Italia, afu Greece, sasa Greece afu turudi Amsterdam, tuje Bongo. Kwa hiyo Greece pale perform. Nimeanza mimi afu yeye ndo amemaliza ni perform mwenyewe na yeye mwenyewe. Nimeperform, nilikuwa na CD za Nako Tunako ile Alhemi Street Hustle Volume 1. Kwa hiyo nimeperform, maliza, wamefurahi sana. Unajua kuna Watanzania wengi pia. Nilivyoshuka pale nikawa nauza CD zangu zile, maana nilienda na CD hizo. Kwa hiyo nimeuza CD, mshikaji mmoja akanunua CD afu akanipa kitu ameshika mkononi hivi, akanipa mkononi taa. Nikakichukua, uangalie hivi, sijaelewa, nikatia mfukoni. Nikaendelea biashara na yeye akaperform pale, maliza, tukarudi hotelini. Tukarudi hotelini, mimi nikamwambiaje bana, kuna jamaa
Mm.
amenunua CD afu kanipa hii. Sasa mimi naiangalia, sijui. Yeye akaniambia hii mika hivi, akachukua akaitengeneza, akaonyesha, akapiga. If na mimi nikapiga.
Akasnot au?
Nikamwambia nini? Akaniambia hii mimi najua nishaiona China huko. Unajua China kuna kipindi sikuwa anafanya kazi huko China, kaiona wakati ndo naimba imba. Unajua hata nyimbo zake nyingine zile za China pia naijua hii. Na mimi nikapiga, ndo siku ya kwanza hiyo.
Ambao wewe ndo
Kaisha hapo, na mimi pia ndo nimepenga hiyo.
ya kwanza unapenga na yeye ndo ya akiwa anapenga.
Ndo namuona mimi sasa sijui hivi.
Okay.
Kaisha hapo tumekuja Tanzania. Tanzania hapo tumekuja yeye, tumefika yeye, tumekuja vipi? Maana hapo mimi jawahi hata bangi yeye tunavuta bangi, lakini bangi mtaka bangi yeye nakutana bangi zake. Ni mtoto wa Chuga. Kutoka hapo ndio ile ma studio Ibrada Hassan anakuja wapi, anakuja wapi?
Siku moja tuko kwenye gari namuona Ibra anawasha na yeye amechukua. Nilizuia sana, lakini unajua huwezi kumzuia mtu. Ndio ikawa hiyo, ndio ikawa tiketi hiyo, ikawa yeye 1 2 3 na mimi ndo hao. Libeneke likaanza.
Kwa lugha rahisi, yani ulijifunza ama ulitumia kwa mara ya kwanza kwa ushawishi wa Ray C
Na yeye mimi nimepewa, nimemwambia hotelini, nimemwambia bana jamaa kanunua CD hivi afu kanipa hii. Tumerudi hotelini hapo, pale kama wiki hivi turudi Bongo.
Kwa hiyo
Ndio kilichotokea, yani ndio hiyo siku. Ndio maana nasema mimi sijawahi kumfundisha mtu. Na hata hivyo watokee watu mimi niliwafundisha hata mmoja.
Hapo nimechanganya kitu kidogo sababu mwanzoni Lord ulisema ulikuwa unatengeneza, ulianza kwa kutengeneza.
Sasa hiyo hapo nakwambia hiyo imepigwa hivi, yani hiyo hapo ni mimi siku ya kwanza penga na nani na yeye akapenga hapo.
kuiona?
Inaporudi unajua sio kwamba ukitumia hiyo siku moja
Ndio inakuwa.
ndo umenani hivyo, lakini ndo hizo raha raha. Kwa hiyo kuja huko studio bana, mnunulie jamaa, mnunulie jamaa, kwa sababu shaonja unajikuta ndo umegusa. Lakini jamaa mshikaji producer wetu yeye alikuwa anatumia hiyo, maana unapofunzwa ndo hiyo yeye anaweka kwenye gara, lakini yeye kaniambia hiyo yeye anajua China huko.
Hapo ndo mkapenga.
Hapo hapo kwa Ray, akati anaifanya vile ukuwa unajua ni nini kabisa, yani na ama ulikuwa tayari usha kutumia vitu vingine labda hata sigara, bangi, ulikuwa na
Sigara naijua, bangi naijua, ila unga
Mlikuwa mmelewa?
ulikuwa hujui kabisa ndio na ulivyo smoke mara ile feeling ilikuwaje?
nilikuwa sijui. Sijui hiyo feeling ya siku ya kwanza, maana unajua tumetoka club, kwa hiyo pale kufuata tumepiga nini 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 ni kulala. Ukiamka hamna habari hiyo, unajua hivyo ndo tunaendelea na tour yetu, tumerudi Dar es Salaam.
Umeondoka.
Dar es Salaam ndo hiyo siku namuona tena anagusa, ni hiyo hivi ni yeye, ema akawasha kwenye gari na yeye anachukua. Kia oya vipi wewe na nini nini ndio hivyo hamna.
Yani hapo hapo, sorry kama nauliza sana, ila unapotumia kitu kwa mara ya kwanza alafu ukakifurahia ama hata ukikakuumiza, kesho utauliza hivi ile kitu tulitumia jana nini? Mbona imenichosha sana au mbona nimefurahia?
Vitu vingi hivyo ukitumia siku ya kwanza kwanza unaweza hata usijue steam yake. Lakini vile kutumia tumia ndio hiyo raha sasa. Raha mara hivyo raha, baadaye inakuwa ulazima, inakuwa lazima. Hapo ndo mtu anamuona hivi, ndo hata nje hivi watu ukiangalia unaona there is something.
Okay. Kwa hiyo hata ukuiulizia tena yani.
okay.
Sikuulizia, sijawahi hata
Mpaka ulipokuja kuiona Bongo ndo ukajisema, ah, mbona hii kitu tulitumia kule anatumia. Kwa nani alikwambia sasa ni drug au ulikuwa ushaingia studio ndo ukaanza kuona unatumwa unatumwa ukajua?
nitaka sisi oya. Hivyo nataka kuniambia mtu anafanya hivi au utajua hiyo ni drug.
Wengine huwa wanaingia kwenye drugs kwa sababu ya labda umaarufu umezidi, pengine labda kuna namna ameshafanya starehe nyingine zote, anatamani kufanya kitu kingine.
Hela.
Yeah, au wengine wana pesa nyingi, au wengine wana stress. Sio tu drugs, wanaingia kwenye pombe na nini.
Ndio.
Unadhani kuna chanzo ambacho kingine ambacho au moja ya hivyo viliwafanya muingie huko? Ni kule.
Ndio hiyo kwanza ni hiyo kutokuogopa kujaribu kugusa. Yaani unapokuja unajua kitu ukikitest unaweza kata mwaka. Kikaja tena kikatokea usikiogope. Lakini kama hujawahi kutest ni lazima uogope. Kwa hiyo hiyo first take ndo tayari unaweza mtu akagusa leo akakata miaka miwili. Akaja tena akagusa labda kutokana na mazingira ile people place and things, akajikuta amekolea ndo amekuwa mteja. Lakini kuna watu wengi wameshagusa lakini hii wameogopa. Kwa hiyo unajua lakini ile ambapo unapokuwa huogopi, hujaogopa, ndo hapo inapokuwa your addiction. So, unajua ni kama unacheza kamari, ukicheza kamari ukaliwa milioni 2 na usiogope, ukaja tena ndio hivyo, unakuja tena mara umekula 600,000, mara umekula nini, umekuja tena mara hujaogopa, lakini ukiliwa milioni 2, wewe mambo kamari mimi sitaki.
Okay.
Kwa hiyo unapogusa ile testi na kujaribu na kutokuogopa, ndio maana watoto lazima wafundishwe kwamba drugs bwana, ukigusa kuna njia mbili, mafanikio ni hii, hii ukigusa ni hivi. Yaani ajue kabisa, maana kugusa, hakuna mtu anaamka nyumbani anasema bana leo nataka eti na stress sana, naenda nikavute unga. Ama leo nina furaha sana, nataka niende nikavute unga.
Hapana, inatokea ni hiyo mazingira, watu uko nao na hapo hivi na kitu chenyewe. Ndio vile usipokiogopa mtu yoyote. Ndio maana watu wanashangaa mtu mzima amekuwa ile mienda amefika miaka 30 ndio anaanguka kwenye unga. Muda wote ni kwamba hajawahi kusikia, hajawahi kiona ama hajawahi kufikia ama nini, lakini ni hiyo kutokuiogopa. Ndio maana ni kitu lazima ukiogope.
Okay. So kama nimekuelewa, mara yako ya kwanza unatumia drugs ilikuwa ni Tanzania wakati unaenda kwenye zile issue za studio.
Studio ndio kushikashika, lakini mimi kupenga, nakwambia nimepenga hivi. Nimepenga wapi?
Ugiriki.
Kiriki. Nimerudi huku ya studio kupelekea, ndo basi ogopa, ndo mara nimegusa, ndo mara tiri, mara tiri. Ndo limewaka.
Okay. Weusi walikuja kujua kama wewe unatumia drugs wakati gani?
Walikuja kujua natumia katikati tushaanzisha Weusi. Unajua maana Weusi anzishwa hivi, maana pale kwa si pale na kotunako pale Weusi ilikuwa hamna. Kwa hiyo Weusi mbele pale ile na kotunako tu Weusi waishajua. Yaani maana kulikuwa hamna Weusi, lakini ni marafiki. Tunaona na Joe G nayo Shamia da. Kwa hiyo anajua.
Kwamba unatumia.
Lakini bana kuna kitu driving force, unajua kuna driving force hiyo kazi mchizi afanyi hajali awamoni Lord Eyez unamjua. Plus word on the street. Au sio?
Walikusemesha kwamba Lord kwa nini unakula au haikuwahi kuwa topic?
Imewahi kuwa topic sana. Unajua sometimes mimi natoka niko labda nakaa Sinza, naenda Changanyikeni kwa Joe. Kaa Seblen pale nini, tunakula nini, tupa time, tuna vibe. Lazima niambie mwenyewe, naona kwamba nitaweza mwenyewe, nitaweza mwenyewe. Kwamba najaribu kwamba si unajua hiyo ndio inavyokuwaga cycle hiyo kwamba nitaacha kesho, nitaacha. Ni lazima ukubali kwamba bana mimi mwenyewe siwezi, lazima nisaidiwe. Ukifuata msaada ndio hivyo unaonyeshwa njia bana, hivi ni hivi na kukwepa hivi, unafunuliwa. Mimi nilikuwa sijawahi kwenda NA, hiyo Narcotic Anonymous, ila nimeenda, nimejifunza vitu vingi na nimejifunza ni wapi nitaegemea nipishane na drugs.
NA ni sehemu gani kwa mtu ambaye haelewi?
Ni Narcotics Anonymous, ni kama taasisi fulani ambayo inadili na kusaidia watu kuweza kuacha drugs, kuweza kukaa mbali na drugs na kuweza kumudu, yani kukaa, manake once ukitesti ikichukua unaweza ukawa unafanya hizo za kutoka na kurudi, kutoka na kurudi. Ni lazima ujue kwamba unaegemea wapi, kwamba nini ni shida yako. Shida yako kwanza sio hicho kitu, shida yako ni wewe mwenyewe. Yani unaifuataje kwamba just for today, ukisema leo tusigusi, kesho unaamka sigusi, sigusi, ndio hivyo ishi. Lakini ukisema eti navuta leo alafu si nitavuta tena, hiyo hamna.
Uliwahi kuwachukia wanao au kama kina Joe kwa sababu wanakuambia kila saa uache, ukaona kama wana nao masnitch tu?
Sijawahi kuwachukia, na hata kazi nilikuwa nawasaidia kutengeneza, sometimes tunakutana studio na hata verse siweke, tumekuwa pamoja yani, unajua hivi sijui madaraka ya kulevya natoka sijui manini yote mpaka studio.
Lakini ndio
Lakini wewe hujatokea.
Lakini mimi sijatokea na wala sijasema ama sijamaini, yani si unajua nimeshakwambia ni family, tumetoka urafiki na hizo zote ni brand. Kwa hiyo mimi mwenyewe jisikia kwamba bana mimi nina tatizo, ni lazima nilifanyeje, nilisolve.
Fix.
Kwa sababu kuna wakati fulani kuna ngoma za Weusi zilikuwa zinatoka. Na tunajua Lord Eyez yuko Weusi ni family, lakini Lord Eyez hasikiki. Na watu wengi wakawa wanajua labda ni wana ndio wamekasirika wamempunguza mwana. Kulikuwa kuna aina yote hiyo ya namna hiyo.
Yani ile kupunguzwa ni kikazi, manake Weusi pia ina memorandum, asifanya kazi asile. Yani wewe usipofanya kazi uchukui 100. Na kwamba vile participate ndio kinachoingia kampuni, tunagawana equally. Kwa hiyo mimi nilikuwa sifanyi kazi hivyo. Yani nilikuwa ndo maana zilikuwa hizo ni backup, maana najua kwanza yani siko ofisini.
Ilikuja official akakwambia bwana sikiza kwambia kwa sababu hufanyi kazi sisi hatuna shughuli nawe kwa sasa. Ilikuwa official au ilikuwa?
Hapana, haikuwa hiyo official. Ilikuwa ni uwana tu na hiyo hapo hivyo, kwa sababu mimi pia najiamini mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa wala sina nini, lakini nilikuwa nasikia mafanzo akilalamika, oh, umemtenga Lord Eyez, umemtenga nini, lakini mimi naona ni game, ilikuwa ni game kwa sababu mimi pia kama Lord Eyez nilianza kabla ya Weusi. Kwa hiyo Weusi ni game, ndio maana umeona nikarudi na kurudi.
Nilivyotoka tu soba nilikuwa nishajiandaa. Jinako mamba unaambia bana njoo ofisini bana.
So Jinako mwenyewe ndo alikucheki.
Twende. Sicho bana, njoo ofisini bana.
Na walikupokea kwa love tu.
Na ndio hivyo. Tunapokea hivyo, ndo naanza kwa sababu technically hata nyuma kamera huaga niko ofisini kitaalamu, lakini ndo kama passport kwa sababu hata studio tunakutana na ninasaidia kazi.
Okay, Soba ulitoka mwaka gani?
Soba sasa hivi nina miaka mingapi unajua? Soba nimetoka Swagere tumeachia mwaka 2010 na ngapi? Okay, kwa hiyo 2016 nafikiri Christmas nimeenda soba na ni tarehe 23 Christmas, yani kabla ya Christmas, yani nimeenda tarehe 23 kwa Jumapili.
2010 na
2010 na ngapi? Simu yangu nimeiacha yenye nani, nina ratiba inanistuaga ting, inaniambia mpaka sasa nina miaka, huu ni mwaka wa 7 ambayo nimetimiza March hapo.
Ukiwa sober.
Nikiwa sijagusa heavy
Congratulations.
Safi sana.
drugs.
Nice.
Lakini kuna kipindi nilisikia ya chini sana kwamba ulikuwa unarudi ama ulirudi ama ulitumia tena nini, stories zilikuwa zina ukweli.
Since nimetoka sober sijatumia drugs.
Safi.
Sema
Nimekunywa pombe, lakini drugs sijatumia. Kwanza naogopa, maana hiyo huwezi kuficha. Unajua mnazi, huwezi kuficha mnazi ndani ya nyumba, lazima utoboe, lazima utoboe dari, utalitoboa kivyovyote, huwezi kuficha. Utaficha leo, kesho, lakini huwezi kuficha, utadanganya. Hiyo unajidanganya mwenyewe kwanza.
Sema
Na pia siri kwanza ya kuweza kufanyika, utakiwa hata ujieleze sana, maana yake ukijieleza hiyo inakuwa ni kama unataka kuaminisha watu. Kwa hiyo mimi watu wakiniona hivyo wanasema, yule ndo amemfundisha drugs. See. Nimeipata sana. Ndio kusema hata ni clear the hair, sio tu yeye, sijawahi kumfundisha mtu. Kweli nimetumia drugs, tena heavy drugs, but now God is great.
Nice.
Niko salama. Kwa hiyo maneno, unajua star pia lazima usemwe, huwezi kufuatana tu na maneno.
drugs ni pana, lakini tukiachana na unga na nini, lakini kuna bangi hizi wanasema ni vichocheo. Are you doing it au na venyewe kabisa hizo hazipo kwenye maisha yako?
Yaani mimi nakunywa maji, mimi chakula, juisi, sigara, pombe kidogo.
I like it. Pombe kidogo.
Pombe kidogo. Na Ray C wakati anasikia unaambiwa wewe ndo ulikuwa umemuingiza kwenye dawa, alikuwa anakuambia nini au mlikuwa mnaongea nini?
Sababu hata hapo nyuma tulikuwa tuko pamoja, lakini tulikuwa tunakutana maeneo maeneo fulani hivi. Mimi niliona ni kwamba ni swali lilikuwa gumu kwake tukimuuliza umeingiaje, umekuaje hivyo? Aliona kwamba mimi ni auheni yake, maana pia mapenzi huwa yanakoleza. Nakwambia mimi nilijaribu zaidi ya mara ngapi kuachana na Ray C ili nikimbie hiyo, nikimbie hiyo muunganiko huo. Nimejaribu zaidi ya mara 4 5. Sikufanikiwa, sikulifanikiwa, da yenyewe nilikimbia. Nilibidi niende Arusha. Kwambia mama yangu alikuwa anaenda kanisani anaomba niachane na mwanadada. Jinsi vile yani tunaenda Arusha pale atakwenda kumuona mama yangu, siendi.
Uko naye. Una
Mama itakuwa waliumia sana.
kipindi ambacho tuliona, unajua Ray C pia iliandikwa sana habari yake na yeye wakati anatoka. Ulivyokuwa unasikia unaona watu wanampambania au na yeye anavyojipambania kutoka, ilikuwaje? Na kati yako wewe na yeye nani alitangulia kutoka?
Bana mimi nitangulia, mimi mwenyewe nilikuwa namuonea huruma sana kwa sababu kwanza alivyoachana na mimi ndio ikawa worse, ndio ile hivi yani mimi kimbia pale ndio ikawa worse worse worse, yani sikia Nairobi, sikia Kariakoo, yani ambapo hata alikuwa afikagi. Kwa hiyo mimi pia roho ilikuwa inaniuma, si unajua sio uadui, ilikuwa inaniuma kuangalia, na sababu mimi mwanaume, unajua pia drugs mbaya sana kwa watoto wa kike.
Na unahisi ni kwa sababu
Inaochukua kwa sababu sijui labda ni weakness ama nini, lakini inachukua sana, yani kimchukua mtoto wa kike yani ni hatari yani. Kwa hiyo pia nikwambia, si unakumbuka Mungu mbariki Ray C, mama yako mwenyewe nikaona da ni jambo heavy, hata kwenda kukanusha ama kukana kusema siwezi, yani naona hii kama itamsaidia hiyo imsaidie. Unajua?
Na
Lakini all in all sipendi sana nichungulie nyuma, maana watu wananibandika nayo hivyo, but I'm a different man, unajua niko hapa ni familia. Wangu wawili wamenyoka wa kike jamani.
Nice.
Mia nisipoongea nao wananuna.
Unajuaga wanasema moja ya matatizo makubwa ya drugs yanazuia hata mtu kufanya kazi. Unakuwa mvivu, unashindwa na ndio maana tunaona labda wengi tunawakuta mtaani huko na nini.
Ndio ile Frida nikwambia roundabout, kuna njia nyingi, kuna njia za kazi, kuna starehe, kuna nini, kuna nini.
Sela ulikuwa unatoa wapi lodi?
Sasa mimi sitaela jamani, mimi mtu wa watu eh? Sababu nyingi, si unajua? Yes, unajua watu wengine hela wazitafuti, wanazitega tu. Mtiti zinatoa hapo.
Hebu tusaidie hiyo tega yako ulikuwa unatega.
Eh.
Kwanza mimi ni hustler wa street. Unajua?
Ulikuwa unaweza vipi kuhustle?
Nimeshauza mtumba, nimeshakaa stendi, nimeshachana, nimeshalipwa hela za mashoo, na bado huku na kule bado naokota. Unajua nina wana.
Mm.
Bado nina saundi.
Bado mna sound.
Kwa hiyo ndio hiyo madhara yake, ndio hiyo unajikuta hadi umetembea na mtu kumbe na matukio yake. Maana si unajua kuna hiyo mitelezo, maana huwezi kuwa na hela kila siku.
Mm.
Oh yeah. Were they expensive?
Yes, hiyo hata ukiwa una hela imejaa gorofa zinaisha.
Kama shilingi ngapi hivi mlikuwa mnatumia labda?
Imagine kuna viwango, unajua kuna viwango kwa hivyo vitu. Imagine pafu moja hivi 10,000.
Okay.
Na ile uenjoy unataka
Afu ukae labda saa 6 usiku hadi saa 8.
Inabidi saa 10 hapo upige tena.
Mm.
Yaani la teni. Kwa hiyo kuna utumiaji mwingi na kuna vya gharama na vya chini, na kila unavyoendelea kuwa na ulazima zaidi ndio unavyoshuka chini. Hata yule anayetumia ya ngapi yanapopigika, maana si gorofa hela zinaisha, anashuka hadi anatumia huo uchafu. Ndio maana sio vitu vya kuonja wala kugusa, yani sio vitu vya kujaribu. Asikudanganye mtu sijui hey, inakufanya hivi, inakufanya hivi, inakufanya hivi, inakufanya hivi.
Wanavyosemaga ni clean, kunasikia mtu anasema ni clean una survive vipi?
Mm.
Yani hiyo drug ni drug, si unajua? Manake ukikosa hiyo clean
Naenda kutafuta ya chini.
inashuka viwango tu. Ndio maana nikwambia yule unayemnyoshia kidole kwamba mimi siwezi kuwa kama yule mwishoni unakuwa zaidi ya yule.
Mm.
Yaani yule ambaye unajua unamuogopa, unaona
Mm.
bana bila tumia, lakini siwezi kuwa kama yule. Lakini inaenda kwa sababu inaua kwanza spiritual, inaua mental, alafu na physical. Kwa hiyo yani inakumaliza hiyo taratibu, yani
Mm.
baadaye unakuwa kama mnyama.
Okay.
Hela ya sanda nyumbani unawazawaza unaenda kununulia.
Noma sana.
ulifanya matukio gani mabaya na ya kinyama ambao unasema da drugs ilinifanya nikawa sio mtu mwenye utu?
Kwanza nilimtelekeza Isaac. Nilikuwa simjali Isaac. Nilikuwa sifanyi mazoezi, nilikuwa sili, nilikuwa sifanyi kile Isaac anachopenda. Nimekuta naihudumia drugs.
Ulijikana.
Unajua nimepoteza yani hiyo kuna huo, unajua Isaac kama Lord Eyes ni mtu wa upendo, lakini unavyokuwa drugs kwanza unakuwa mbinafsi. Unajua kwa ina ubinafsi ile hivi, yani kwenye 100,000. Kwenye 100,000 unakula 6,000.
94 yote ni drug.
Labda elfu, labda unamtia babako 4,000, baba 5,000, tumia 5,000, unakula 4,000, 90 inaisha kwenye drug.
Mm.
Do.
Huo ni ukatili wa hatari.
Yeah.
Wewe mwenyewe kwenye limia mwanangu kula 4,000. 4,000 na maji yako huko juu.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru nimeweza kumudu, imekuwa ni experience na niko na mipango mingi na mingine nimeshaanza, nimeshasaidia toka nimeacha, nimeshasaidia vijana wengi nikiwapeleka soba, nikiongea nao, na wengine mpaka leo wako wamesimama, yani umekaa, yani unajua one promise many gift.
Sawa. Mm.
Wengine wana mafanikio, wengine na wao wamefungua sober houses Arusha.
Mm.
Nice.
Kwa hiyo hata hivi juzi nimetoka Arusha, nimeona nimeenda Kaloleni, nimeenda Njiro, nimeenda Sinoni, nimeenda Stendi.
Mm.
Nimeona kwanza mateja wamepungua.
Safi.
Wako kwenye sober houses na wengine wako ni
Mm.
wasafi, wameacha fanya kazi, wanaendesha maisha.
Inspire hata mtaani kwangu wawili wamesikia nimefika, wamekimbia na wao sober. Yani walivyosikia nimefika tena yuko pale Arusha, na wao wameenda sober. Zawana ambayo hivi. Kwa hiyo kweli inasaidia, na vijana wanaoteseka mitaani wasiogope, waende. Yani kama umechoka wewe, hata ukienda sober house yoyote ukaenda ukagonga hivi koko bana, hauna hata 100. Kwambia bana, mimi bana hivi na hivi nataka niache bana, nisaidiwe. Watu wanakupokea, wanaingiza, na kuna watu nje wakisikia umeshafika pale watakulipia.
Yeah.
Kwa hiyo wasiogope, na ni lazima waamue, lazima kuamua, yani siogope, yani kuamua inawezekana
Yeah. Bana, mimi leo yani ni siku ya furaha sana kwangu mimi kwa sababu nimekuwa na conversation na kijana wa Tanzania anayeongea Kiswahili, anayeongea lugha moja na mimi, ambaye ameweza kuondoka kwenye drugs na kusimama
Hongera sana.
Na kuwa proud, yes.
kabisa.
na kuwa proud. Na kitu kimoja ambacho mimi pia nimekukubali Lord Eyez ni kwamba hujaficha, hujataka kusema haya mambo yashapita sasa kuyaongelea. Kuongea kwako wewe kutafungua watu wengi sana.
Kwanza inanikumbusha na mimi zaidi, yani ni kazi zaidi, unajua maana unavyokuwa unaogopa, unavyoficha, yani kuna kitu unakificha ambayo hiyo hapo sio mimi, ina maana nikificha naweza nikarudia, lakini nazungumza kwa sababu hata mimi inanikumbusha, maana ni just for today, kwamba kesho, kesho kutwa, siku yoyote, first fix ndio hatari.
Yeah. Yeah.
Yani usijidanganye utagusa leo alafu ikusaidie, utakaa hata mwezi, miezi miwili utagusa tena. Kwa hiyo just for today, na haikuwa rahisi wala haitakuwa rahisi, lakini inawezekana 100% kuamua na kukubali. Acceptance is the answer.
Okay, wanasemaga hivi Lodi, kuna saa mtu actually tumesikia story nyingi sana za mtu anakuwa ameacha kabisa, anasema kwenye moment fulani aliacha, lakini the day amejaribu ndipo ambapo tunakuwa tunamuaga kwa sababu anapotea.
Safi sana.
Kuna saa Lodi una feel kama unaitamani, lakini kwa sababu umeamua kuacha haitokei, au you don't feel it kabisa.
Hizo ukianza kutamani, hizo ni signs za relapse. Ina maana umesogea sogea hayo maeneo, umekaa nao watu, umeifikiria, ambayo unabidi kuna dawa zake. Dawa zake unahudhuria meetings, kuna meetings ambazo hizo meetings ni zile ukijisikia kuna meetings za NA zipo mikoa yote, yani ukijisikia hivyo maana yake signs za relapse zinajulikana. Wewe mwenyewe ukienda TT, kama umesoma na ulisikiliza unajua kabisa hapa naenda nini, unaenda kupata dawa. Dawa ni unahudhuria hizo meetings, unatembelea kama hizo sober house. Kirudi unajua yani kitakachokudhuru wewe ndo hiyo, yani ndo hiyo kwamba eti leo labda nimemisi, yani unavyofungua hivi umefungulia uteja wako wote ugusa.
So kuna saa uwaga unajisikia hivyo, lakini ndo unaenda kwenye hizo NA meetings.
Mimi kwa jinsi nilivyo busy, yani sijisikii, manake sitaki kuziona, sitaki kukaa nazo.
Nice.
Yani sijihusishi. Unajua kuna zile, kuna namna unakwenda kurudia kwa sababu unatembea unaifuata hivi, baadaye ndo unaanguka, maana unaifuata. Ndo hizo signs za relapse ambayo dawa zake unajua ni just for today, uhudhuria meetings.
Okay.
Kuna mtu anakusikia sasa hivi ambaye uliwahi kumpoteza kwa sababu labda alisikia umeingia kwenye drugs. Yupo bado atakuwepo na unatamani kumwambia kitu?
Nitamwambia kitu kwamba once an addict always addict. Kwa hiyo ajilinde na asiguse hiyo first fix. Ndo kila kitu, yani hiyo ndo uteja wote, ndo inafungua uteja wako wote. Inakuwa kama vampire hivi, limenyimwa damu miaka 8 9, alafu limemiminiwa damu taa linainuka, yani it will get worse, yani itakuwa mbaya zaidi hata hujawahi kuexperience. Kwa hiyo kama umeweza kufanikiwa ukaacha, usiguse first fix, yani hiyo ya kwanza, hiyo ndio itakayofungua uteja wako wote.
Okay. So maswali machache ya mwisho hapo kwenye round ya drugs. Ulivyokuwa kwenye drugs, kuna mtu gani wa weusi ambaye yani design kama alikuwa anawaka sana, yani alikuwa na mind vibaya mno, yani kuna time hata hataki kukuona au kuna misha na mind kwa design hiyo?
Unajua Lord Eyez, mimi mwenyewe nina haya, kwa hiyo sisumbui watu. Kwa hiyo kusema mtu hataki kuniona, hamna, wote walikuwa wanataka kuniona, maana angalau kwanza umuonioni. Kwa hiyo hao.
Gaidi.
Kwa hiyo kwa nataka ona nachukua sometimes tunakaa Family tunazungumza, na ni kati ya watu walionipa nguvu, maana pia najua na wao ilikuwa inaumiza. Kuna vitu vingine kibiashara kinini kinini, yani inaumiza hata ukifanya hivi, lakini ile ndani unajua da ni brothers. Kwa hiyo ndo maana nilivyoacha pia walifurahi sana. Na huyu hapa Rais nimetoboa hiyo 7.
Kuna mastaa gani ambao walikuwa wanajitokeza sana, wanakutafuta, wanakucheki bana, hapana lazima uache, yani walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanataka wewe urudi uwe sawa?
Kaendelea bana. Unajua sometimes sijui watu wananiogopaga. Yaani nakwambia hata marafiki zangu wanakuniambia saa zingine wanaogopa. Ndio maana ilichukua muda mrefu, maana hiyo ni lazima wewe mwenyewe kwanza chekeche. Nimeona wenzangu wengine wako wanaenda rehab wanarudi, nao mara wanarudia, maana na mimi nikaidharau, nikaona bana utaacha huku mtaani, lakini shindikana, muda umeenda, nikaona ule ni muda sahihi tayari.
Okay.
Familia, nikamkumbuka mama yangu, nikajifikiria tayari nina mtoto, nikafikiria game yangu, nikafikiria da wenda na kila kitu. Unajua unapata experience, unaona, unaambiwa kitu, unakaa muda unakiona kina.
Okay.
Kwa hiyo Weusi ni kati ya watu ambao iliwaumiza sana na pia iliwa affect. Kwa hiyo hata mapungufu yoyote mimi nilisamehe, kwa sababu najua jinsi ilivyo ngumu kuibeba.
Lord, umelelewa na mama na mama yako amekuwa sehemu pale kwenye kila kitu. Ulivyoingia, I'm sure ulikuwa unaona heartbreak yake. Au hamkuwa karibu kabisa, ulikuwa anasikia tu?
Nimemsumbua sana. Hizo kusumbua kama hizo unasikia hizo za mapolisi, mama halali, hizo za kwamba mtoto wako hivi na hivi na hivi na hivi. Manake anakuwa na yeye sasa anatamani hata kuone. Yaani akuone tu hivi kwamba huyu hapa aongee na wewe, sikia, maana vitu tunavyosikia ni vingi, alafu akisikilizia hata simu unamaliza upigi. Atamani picha yenyewe wewe mwenyewe kujiangalia kwenye kioo unapita, yaani kioo utako hapa kujiangalia hivi unajikuta umekuwa kama wa blue hivi.
Bana, hivi Chidi Benz umeshawahi kukutana naye?
Ndio.
Lini?
Kana mwanangu Chidi, nakutanaga naye maviwanjani humo.
Chizi wangu.
Dar es Salaam stand up Chidi Chabinizino. Salute, najua inawezekana na sijamuona siku nyingi, siwezi kumzungumzia.
Yeah. Mara ya mwisho ilikuwaje?
Lakini ilikuwa nyuma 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 hapo, sijui ni kama mwaka mmoja hivi ama moja na nusu ama miwili.
Okay.
Tulizungumza kijiji ki brothers, unajua yule ni skuli yangu kwenye game, tumekutana kitambo tuka nini.
Yeah.
Kwa hiyo message nafikiri ni kukubali kusaidiwa, acceptance is the answer, na wewe mwenyewe huwezi unakubali.
Alisemaje?
Kana yani aliniambia kuna yule alienda SA karudi sema sijajua, yani sijamfuatilia kwa sababu ushaongea, unaweza kukuta hapa yenyewe anakuja anaona hivi kumbe mwenzangu hatumii, unajua hivi, lakini siwezi kumsemea maana najua inawezekana.
Yeah. Yeah.
Lakini ajue yeye mwenyewe kama bado yeye mwenyewe hawezi, akubali kusaidiwa.
Okay.
Maana ni talanta ambayo tunaitegemea Tanzania. Toka Chidi Benz amekuwa ameanguka kwenye madawa. Hakuna msanii wa Dar es Salaam alowakilisha vile viwango vyake. Kwa hiyo yani hiyo ni tunu ya taifa, kwa hiyo azingatie, tunamdai bado.
Yes, sir.
Yeah.
Nice.
Yeah, bana, Instagram yako sasa hivi mwanangu design kama imependeza, ina page nyingine hivi, ni page moja lakini ina page nyingine hivi unya.
Ya moto.
Umoto ni mwingi. Mzee baba.
Ni kubaya.
Mpaka Irene Uwoya amewekwa profile picture. Unajua mtu kukuposti status au Insta stories inaweza ikawa jambo la kawaida. Lakini ukiona Free Amani amemweka mtu kwenye profile picture
Nawaza tutawaza
Na niko comfortable.
Instagram, na sio kwa siku moja, sio kwa usiku mmoja.
Alo.
Na alafu pia kwa kumalizia, siku hizi Instagram walituletea mtindo wa pini, wanakuletea kapini utundike chochote ambacho unakipenda ukitundike juu pale.
kwamba ana posti zake tatu amezipini.
Kuna vitu unatundika post, hata ukiposti posti 100 ziko pale tu juu.
Na nikusaidie tu Millard, hizo picha zimepigwa Arusha hivi karibuni ilivyokuwa marathon. Kwa walikuwa Arusha wakakutana hoteli moja inaitwa, ambayo hata nisipoitaja, lakini hoteli moja iko pale Arusha wakakutana. Sasa hatujui, na kwenye hoteli mara nyingi watu huwa wanaenda kwa ajili labda ya kula na kupumzika.
Mm-hmm.
Sasa sijajua wao walienda, japo Irene alilala kwenye ile hoteli
Kweli kweli. Na unajua kuna story waga kwamba walikuwaga wana toka zamani nini.
zamani. Na watu wengi wamependa, watu wakikuta kwenye magrupu ya wasanii, yani ukikaa stories sema wameendana hawa loda,
Yani wanavutia sana.
sijui nini kinaendelea, labda yaanzie story kote huko mpaka picha na vyote.
Yes, kweli Irene rafiki yangu wa siku nyingi, shikaji, na imekuja nimekuwa mimi pia ni fan wake. Na namkubali.
Yeah.
Yani namkubali na najua Irene mzuri, rafiki, vitu vingi.
Mm.
Lakini kwa nini hivyo? Kwa sababu namkubali, mimi pia ni fan, nimefurahi, nimepiga picha na Irene, nimemwona rafiki yangu, tujalink up siku nyingi, waga tunaongeongea tu zile za juu kwa juu, lakini pata ile time picha na nimempa maua yake ndo hizo kwamba Irene ni zawadi kwa Tanzania na dunia, kwamba beautiful people, you know?
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo haya ni maua na terrorism fulani hivi.
Kwa nini Irene sasa sio mwingine? Na maana ni mtu pekee unayemkubali kwenye filamu na maisha ya ustaa.
Hapana, kwa sababu Irene kwanza sasa hivi sioni Sister Du wa kwenye hiyo tasnia wa kumsogeza mbele yake.
Kweli?
Yeah.
Lord eyes.
Umewakataa wale Big Six wanaojiita Big Six.
Yeah, sijawajua, lakini vivi kitaalamu, technically na pia naona
Mm.
maua yake ni mpe, naona kama amna Sister Du kwenye hiyo tasnia wa kumsogeza mbele yake.
Okay.
Okay, kwa hiyo nyie sio couple kama ambavyo tunahisi kwamba labda ni wapenzi
Hapana, sisi marafiki tu.
na mjawahi kabisa kuwa wapenzi.
Hatujawahi jamani.
Na yeye yuko comfortable kwa sababu si mchezo.
Jibu lake unalielewa, lakini hatujawahi.
Watu wanasema kwa nini umempini? Kama ni naambia basi na wewe mposti na wewe umpini. Kwani kuna shida gani? Afu tuone.
Okay. Hapo imenifanya nijiulize, Lord yuko single?
Lord is not single.
What about your girlfriend? If I was her, ningekuwa na wivu sana kwenye hiyo situation.
Anachukuliaje?
Ndio maana sio wewe.
Swali zuri. God. Ehe, ana feel vipi?
Ni kitu ambacho kina kwenye mahusiano yenu yakidisturb, akina maswali mengi.
Anajua
Kwamba
kwamba mimi na Irene ni marafiki wa siku nyingi.
sema hizi hapo umetuacha.
Kwa kweli yani jamani.
Mlivyokutana Moshi Arusha kwenye event ilikuwaje, na kwa nini wewe ulienda hotelini pale? Kwani ulienda kulala pale ama ulikuwa na mpanga zako ndo mkakutana?
Mimi nilikuwepo pale. Na pia Moshi nilimuona mbali. Kwa hiyo nilifurahi. Kwa hiyo picha ilipigwa pale kwa sababu mimi pia nilikuwa pale.
Lakini hata pale kulikuwa na watu wengi, mimi nakumbuka kwa sababu ilikuwepo, lakini ya kwako wewe na Irene haikuwa sio ya kawaida kama wengine, kwa sababu kuna wasanii wengi.
Kwa sababu Irene is special na Tera ni special. Kupata majibu hapo Tera. Sikwambia nikiangalia sio ni kumsogeza hapo mbele, na si unajua Tera, kwani Tera kwani unanionaje Tera jamani?
Gaidi.
Gaidi. Ila sema ni mshikaji wangu siku nyingi na namkubali.
Okay. Sema lakini kuna namna fulani the way ambavyo umeonyesha umempa maua yake ni umeyatoa kwa nguvu sana. Sio desturi yani.
Sababu sitoagi twagi tu. Sitoagi twagi tu.
Sababu Machi 22 ulimweka kwenye page yako tena. Achia mbali hizi ambazo umezitundika, ulimweka sehemu nyingine tena. Ukasema ni zawadi toka kwa Mungu kwa hii dunia. Yeye akaja aka comment pia na emoji ya love. Hiki sio kitu cha kawaida kwa mwanaume na mwanamke.
Yani okay, akionaga hizo mna chat mnaziongelea, yeye naye anaziona ana comment tu hivyo imeisha.
Si unajua marafiki.
Haimletei shida kwenye mahusiano yake, hajakwambia chochote, kwa sababu hata yeye pia alikuposti tarehe 28 Februari akaeka love afu akakumention. Hakuishia hapo, Akaposti picha nyingine tena ambayo mmekaa pozi fulani hivi, yani kwa hali ya ukawaida, kwa urafiki, sio picha hata inaweza ikaa ya kirafiki.
Unajua sanaa haina mipaka. Na ukiwekea sanaa mipaka ni bora uiache ukafanya biashara nyingine. Kuna biashara nyingi hata ya maembe, hata ya maharage. Lakini mimi ni I'm an entertainer.
So hiyo ni sanaa.
Ndio. Kwa hiyo kuna mipaka sina. Unajua, you know, I'm free kama maji na pande zote na penyaga.
Lord Eyez, subiri, tunakubana hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Wewe ni hip hop.
Yes.
Ukiwafuata zile nguzo za hip hop, aina hip hop, sio kwamba hawapendi au sio kwamba hawana wapenzi, no, ila wana ukazaji fulani hivi hata kwenye masuala kuti ana entertain mambo ya mapenzi au mambo ya mwanamke public au.
Mimi unajua nimeshalainika toka kwa Rais jamani, miaka 800.
Okay.
Lord anaimba mapiano na nini kalaini.
Eh?
Hujawahi kumposti mwanamke mwingine hivyo kwenye historia?
Okay, kwa sababu Irene is special.
Ni special. Ingetokea na nafasi ya kusema mdate au wewe unaona ingekuwepo nafasi vipi?
Hizo mimi sijui, ila Mungu kazi yake, unajua kuna hizo kazi zingine za Mungu, lakini iko plain hapo. Si ndio? Iko plain, sisi ni marafiki.
Mpenzi wako ni mtu wa aina gani, Lord?
Marafiki wa siku nyingi, si ndio?
Mpenzi wako ni mtu wa aina gani?
Very caring, very loving, beautiful and smart.
Na hana wivu nini, yani sio mambo yake kabisa.
Hivyo kwenye mapenzi unajua kuna ile chachu, lakini mwelewa.
Weusi
Na hajai kuuliza, sorry kidogo. Na hajai kuuliza kabisa kuhusiana na Irene kuwa kwenye page yako. Yani sio conversation ambayo mmewahi kuwa nayo.
Kwa sababu yeye pia najua Irene ni jamangu siku nyingi. Haja complain hiyo, maana masuala ni marahisi. Pia amekuwa very supportive kwenye mbanga zangu.
Ni Mtanzania?
Yes.
Wow.
Kuna siku niliona, si ni alikuwa anaendesha Range Rover, ni wewe?
Wapi?
Hapa baadaye Mikocheni. Tulipishana. Na ni mweupe kama Irene. Si ndio?
na Range Rover ni nyekundu.
Ah, nyeusi.
Sijajua sasa, sijui kama ndo huyu ama ndo. Maana sikukuona mkubwa, utakuwa nani? Utakuwa unapiga hata ile papa.
I know ilikuwa spidi sana, lakini niligundua huyu ni mwanangu Lord Eyez, mtoto alikuwa pembeni, na ni kama Irene Uwoya, umbo, muonekano, rangi.
Sasa unajua tena visu tu jamani. Visu tu.
Urafiki wenu nimeona umeanza kufika hadi kwa watoto, unashare familia yake, hasa kama kuna video yeye akiwa na mtoto wake. Ni mtu unapata nafasi unaenda kutembelea watoto wake, kwenda kwake.
Napenda vile wamemtanguliza Mungu mbele nini. Kwa hiyo share, so unajua ukipost kitu cha rafiki yako kwani kuna shida?
Hamna neno. Nyumbani kwake unaenda?
Nyumbani kwake sijaenda.
Yeye kwako anakuja.
Hapana, tunakutana marafiki, si unajua siku hizi Dar es Salaam hapa.
Apartment nini labda au hoteli.
Sijui bana. Unajua tena ajielezi sana jamani.
Atatoka lini kwenye page yako ama una mpango akae mpaka muda gani hapo?
Inabidi mniambie ni mtoe lini? Mtoe lini? Maana ni kwamba tena iko free
Unaweza kumtoa pia.
Wakati wowote.
Ukiachana na Irene ambaye ni special, mtu gani mwingine anaweza kaa kwenye page yako kama alivyokaa Irene?
No, nakuja niangalie, maana mimi mwenyewe sikujua kama Irene atakaa kwenye page yangu. Kwa hiyo unajua Tera anaongozwa na Mungu.
Natamani wausi walidiscuss vipi, maana sasa hivi wausi inatoa hadi viongozi bana, kuna DC, kuna nani, hivyo bana, vipi kwenye kundi letu hii?
Kwa hiyo sasa Irene si baraka hizo.
Si mchezo.
Wanatamani awe first lady yani
Weusi watu na mambo yao, unajua nishakwambia brand 5, unajua hivi na Tera hapangiwi.
Uhusiano wako wewe na Dogo Janja ukoje?
Mdogo wangu tunapendana sana, nampenda na najua ananipenda.
Hana neno.
Hajaniambia kama ana neno.
Okay.
Wewe ulitaka uambiwe. Uone kwani labda ulikuwa ukimtumia text ya Somi au?
Yeah.
Ulikuwa uone labda ukimtumia text ya Somi.
Sogeza mic hapa.
Yaani uhusiano wenu umeendelea kuwa vile vile ambavyo ulikuwa kabla wewe kuwa karibu na Irene.
Yani sijaona tofauti yoyote.
Okay. Ila mimi nilisikia bana wewe ulikuwa mliwahi kuwa wapenzi. Yaani hapo ndo hicho niliwahi kusikia kwa kama sasa hivi mmekumbushia au mna
Hapana, si marafiki tu.
okay.
Sema tukiachana na Irene kuna mrembo mwingine huyu hapa bana. Au ndo huyo ulomuona Millard ni? Huyu ndo yule ulomuona? Walipendeza kweli yani. Alafu kulikuwa kuna woof woof nyingi.
Eh. Yeah, I think ni huyu.
Ndo huyo eh?
Yeah, I think.
Huyo ni mrembo amepostiwa kwenye account ya Lord. Dada fulani hivi ana blonde wig nani. Au ndo huyo girlfriend wetu.
Nitawapostia, nitawekea, msijali. Nitawekea.
Okay, Lord, mimi nimeisikiliza Free, ni one of my favorite. Nilifurahi sana nilivyoiona remix. Nikajiuliza ilikuwaje bana, ukasema nimvute nikimbishi. Jmo alikuwa amekaa kimya for a long time, ukamweka mkapiga ngoma hii, ilikuwaje? I would like to know.
Ilikuwa movement sababu hii project yangu hapa niliotoa ni kama nilivyokuambia ni mwanzo wa Isaac Lord Eyez kufanya for the culture. Kwa hiyo pale nilikuwa nataka wani challenge baada ya kutoa Free kama intro na ABCD EP, nikataka nikamwambia wani challenge, tukakaa na washikaji zangu tukachagua. Jmo Joe is my long time friend. Hata nyuma tulishafanya ngoma nyingi nyingi hazijatoka nyuma, hata mimi yeye na Mangwea tukikutana tunajiita TZ Nightmares. Kwa hiyo sijamsikia siku nyingi, mimi nilitaka nimsikie, na najua ni MCs wachache wanaweza kwenda kugonga chumba cha Jmo. Nikimbishi kwa nini? Kwa sababu nimeangalia skuli yao, sikuangalia matatizo ya weusi kwa sababu this is for the culture. Matatizo ya weusi sijui na kikosi ama lunduno sijui na nani tamaduni na nani. Niliangalia culture, kaona Nicki nikampoint kama king, you know, Terra Lord Eyez is only working with kings. Kwa hiyo Jmo unamjua ni king na yule. Kwa hiyo akaja, alianza Nicki, akaja asema bana, hii so challenge bana, hii iwe remix. Basi na producer amemwambia, nikaona sawa. Kwa hiyo nikachukua na Jmo tukaenda tukarekodi, ndio hivyo. Afu hatari ni kwamba content yote tulosikia ni ile free original, ile intro, lakini pale hakuna mtu amesikiza verse ya mwenzake.
Oh, kila mtu alirekodi kivyake.
Kila mtu amekuja na verse yake, anza kurekodi Nicki. Mimi ndo nilisikia tu verse ya Nicki, lakini Jmo hajasikia verse yangu wala hajasikia verse ya Nicki, wala Nicki hajasikia verse yangu wala verse ya Jmo. Na kwa taarifa yako, pale mwanzo alikuwa yule ghost singer, ilibidi tukamfukue tukatafuta singer. Mwanzo pale alikuwa
Angela wa Konde Gang wa zamani, okay.
Angela Wakonde.
Okay.
Lakini kutokana Matera wanazingatia viwango, mwanangu akupita. Alisharekodi kabisa. Tukampata yule ghost singer, na niliona ni kati ya ngoma hata mimi nikisikiliza, hata nilivyokuwa nakuja hapa nilikuwa na ila. Ni viwango na vitu kama vile vitaendelea kwa sababu sanaa haina mipaka, unajua hatuwezi wala sioni kama eti beef zinaitengeneza hii sanaa, hapana. Sana sana naona ni weakening each other, yani wote mnakuwa.
Okay.
Kwa hiyo
Lakini by the time ya beef ya Kikosi Kazi ilikuwa ni kubwa, weusi hawajaona kama vipi Lord bana kufanya na Nicki, why?
for the culture Tera apangiwi, lakini for the culture wenyewe unajua they are hip hop, they understand, they understand.
Hawajakusemesha wala hawajaongea na wewe kuhusiana na hilo. Okay.
So this is for the culture.
Okay, wewe na Weusi ni family. So na familia ni kushirikishana.
Yes.
Before hujaiachia EP yako, ulipata nafasi ya kuwatumia?
Kwanza zingine wanazijua, manake project za Lord saa zingine tunatumiaga studio moja, unajua yeye hata nisipomsikizisha mimi producer akija ambia bana Lord jana alirekodi, sikiliza, hata kama free ile Chizani mwenyewe mimi nimemaliza mavesi tu, Chizani mwenyewe kashamadisia G kashamtumia ambia bana Lord kwa bonge la dude hivi. Kwa hiyo hiyo family, kwa hiyo yani Kama unatoa ngoma unaweza ukaituma kwenye group pale, bana hiyo unatoa kesho vipi watu shauri, ama tumekaa hivi naweza nikawa napiga hapo, ama najua napiga ama nani bana nataka nitoe hivi. Kwa hiyo wote kwanza wanazijua, zingine zinakuwa surprise, unajua game
Hiyo ya Nicki na J Mo ndani walikuwa wanaijua.
ndio hiyo. Kama G alitumiwa
Comment yake ilikuwaje?
naliona dude kali.
Ah, yani comment yake yeye ilikuwaje?
Hawana shida hip hop. Unajua weusi hawajawahi kuwa na shida na wasanii, eh? Wasanii ndio wanakuwaga na shida na weusi. Lakini uangalie kama Nikki wa Pili, eh? Nikki wa Pili amekuwa na shida na nani jamani? Joh Makini. Makini mshamuona na shida na nani? Msanii gani anaweza kugombana na Jinako? Jinako ana shida na nani? Kwa hiyo weusi wamekuwa siku zote, ndio maana bado vinada, na ukiona kitu kinapigwa mawe hivyo ujue kuna vitu unaviona, maana yake weusi nayo nzito.
Sasa kwa Joe na Nikki Mbishi, Joe aliipokeaje? Kwa sababu wengi wanamuhusi kwenye
Nikki kwanza alishatubu Dodoma. Alitubu Dodoma, tulikutana nikiwa na Joe. Asema bana kwanza hata mchana tena Joe. Kwa sababu anamjenga hivi.
Hii ndio ile ilikuwa kwenye show nini?
Tukutana pale asema tumekaa hivi, AY yupo, mimi nani.
Nakumbuka mliwaona mlikuwa pamoja.
Tubu hivi akatuambia hivi kabla hatujamuuliza, kabla hajaulizwa chochote, sema bana na for the love of the game, najua Nikki pia na fans wake, kuna watu pia wamemsikiza, kuna watu wengine pia wameanza kurap kwa sababu wamemsikia yeye. Kwa hiyo kama tunakaa pamoja nafikiri inakuwa rahisi zaidi kwa kila mtu kuliko mnavyokuwa mmetengana. Ni ngumu kweli, pagumu, ni kubaya.
Okay. Sawa, kuna jambo jingine lilikuwa linanishangaza japo huenda likawa la kawaida.
Yeah.
Kipindi unaachia EP, Jinako alikuwa na kitu chake ameachia. Joh Makini naye alikuwa na track zake ameachia. Hamkuwa na mawasiliano mazuri ya kwamba nani aanze
Wote tumetoa plan. Mimi nimetoa EP yangu Disemba. Joe ametoa sidhani hata kama ina miezi miwili. Jinako alitoa, mimi labda baada ya mwezi make plan. Na mimi pia niko free kwa sababu sijatoa kazi zangu siku nyingi. Kwa usishangae mkubwa. Nikiwa nazingiza kati, si unajua kwa sababu pia nimekuwa nikidaiwa sana.
Lakini zote zilikuwa zina baraka tu.
Ndio maana mna mtu wa kuniambia kwa nini umetoa ama nini ama nini, kwa sababu hizo brand zote ni moja moja, alafu kwa pamoja kutanua mbawa zaidi, sio kuzuiana ama kubanana.
Inakuwaje sasa kwenye upande wa show ya pamoja, kwa sababu kuna muda mnaitwa weusi,
Tunapatikana maana sisi tunazungumza tuko pamoja.
mkiziperform nyimbo zenu ama yani utaratibu wenu mmekaje? Kwa sababu kila mtu
Tunaangalia na show yenyewe. Angalia na show yenyewe. Kila mtu tunakaa tunapanga show kwa pamoja. Kwa hiyo kitu tunachotaka kufanya
Okay.
quest.
Na huwa kwa mfano Weusi, mtu yeyote akitaka kuachia ngoma huwa ni lazima mshirikishane wote, kila mmoja yani ajue kwa Weusi.
Kwa sababu huwa tunaongea mara nyingi inakuwaga tunataarifiana kwenye vikao vyetu, bana mimi nitachia hivi nini, lakini hakuna mipaka. Si unajua kazi yetu ni sanaa. Mtu hawezi kukuzuia usiachie, mfano unajua nyimbo yetu pia bila kwambia jina lako, usiachie ngoma, hapana, tuangalie bana, unaachia hivi sasa, kuna hii project ya kampuni hapa iko hivi, kwa hiyo tunafanyaje?
Yeah.
Si unajua game plan.
Yeah.
Lakini pale panapokuwa uwanja, unajua weusi wenyewe hatujatoa mangoma mengi, kwa hivyo kwa uwanja ni mweupe na tumeamua mingoma iko ndani na ozi inabidi tuitoe nje ili mpya zitoke, maana ngoma za siku nyingi bado ziko ndani kama zinatujaa hivi.
Okay. Turudi kwenye familia, mzee baba. Una mtoto?
Wawili tajiri naye Bam Bam na Flystar.
Ah, safi sana. Wa kwanza na miaka mingapi?
Wa kwanza ana 7 anaingia 8, mwingine ana 6 anakuja 7.
Ah, wote wa mama mmoja.
Wote mama tofauti.
Wote wa tofauti.
Mbona alivyotoa hadi na ulimi.
Ese, bwana Lord Eyez. Bwana, imekuwa unyama sana kuwa na wewe kwenye interview mzee baba.
Lakini
Amazing.
Mimi pia
umemuuliza swali zuri, hujataka kujua yeye atahalalisha lini nini, kusema anaoa au anafanyaje.
bana, nataka nifanye jambo kubwa soon, kwa hiyo nitawapa taarifa.
Du.
Sasa nitaisimamisha hichi kidogo jamani, mnisamee. I'm sorry.
Hivi itakuja kutokea siku atatusikia kwa bahati mbaya kwamba wewe na Irene Uwoya mko in love.
Jui, tusubiri tuone. Unajua mambo ya Mungu nayo bana.
Okay. Ambayo kusubiri ni mpaka lini?
Eti Frida niambie.
Mimi sio Lord, jibu swali.
Pia sijui bana, labda nikasali huko Tadapia hapa nika
Sema lakini mzee baba, sema kwa sababu tu hujataka kufunguka. Lakini kwa namna ambavyo umempendezesha Uwoya kwenye page yako, kuna namna.
Basi ngoja nikaitafute hiyo namna Millard. Alafu naenda kurudia nakupigia simu mwenyewe.
Mpaka Uwoya na mtoto wake, happy Sunday all. Family, afu na mtoto akatagiwa nini uko dining kwa Uwoya pale, Uwoya sio anamfanyisha nini dining, anamfanyisha nini working homework.
Si mchezo.
Unyama mwingi. Huyu mtoto mdogo alikuwa nani huyu?
Ndugu yao tu pale.
Ushapendwa na familia babu. Wamekupokea kaka.
Unajua rafiki wa siku nyingi jamani, waambie bana wasiniue.
Bwana, hizi imekuwa unyama sana mzee baba, labda kama una kitu cha kumalizia ambacho hatujakuuliza ungependa kukisema.
Asante sana Millard, nimefurahi sana kuongea na wewe. Millard Ayo, superstar G.
Yes sir.
Si ndio bana, Vidox yeye, Frida Amani. Nawapenda sana na Positive Vibe only. Terra Lord Eyez ndo nimefungua gate hivyo. Next project inakuja soon soon soon. I can't wait for the world to hear vitu Terra vinavyoninyima usingizi ndani. Kwa hiyo nasema nawapenda sana. I am for Tanzania, I am for the world. Sina mipaka. Peace.
Woof.
Tumuone Uwoya kwenye video. Uf.
Woof.
Woo.
Tuone na mtoto wa tatu akitokea kwa Uwoya.
Woof.
Woof. Nini nyingine?
Tumuone na Irene naye akiposti akaandika same thing.
Woof.
Woof.
Tumuone na Uwoya pia naye akimweka profile. Woof.
Woof. Mambo ni mazito.
Yeah, ni noma sana.
Naam.
Bana, basi fresh.
Oh yeah.